Mtu mmoja avamiwa na kuuawa Mumias baada ya kutoa shilingi 200,000 katika benki.
John Wanyonyi.
Hujambo na karibu. Hii ni Dira Kamili ya Jlax awamu ya saa 7. Watu wanne wamethibitishwa kuaga dunia kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea mapema leo katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 3 dakika 40 karibu na eneo la Memli wakati gari ndogo la kibinafsi liligonga trela lililokuwa limesimamishwa kando mwa barabara. Watu wanne waliokuwemo kwenye gari walifariki papo hapo kutokana na nguvu za ajali hiyo. Ripoti za awali zimeonyesha kuwa ajali hiyo huenda ilisababishwa na mwendo wa kasi, jambo lililomfanya dereva ashindwe kulidhibiti gari hilo na kupelekea ajali. Wamesema kuwa wanafanya uchunguzi kuhusiana na kile ambacho huenda kilisababisha ajali hiyo, huku waliofariki wakipelekwa hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kiambu. Wakati huo huo, idara ya polisi nchini imewahakikishia Wakenya usalama umeimarishwa wakati huu wa Pasaka. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi Michael Muchiri, usalama umeimarishwa zaidi katika sehemu za kuabudu, maduka ya kijumla sawa na barabarani. Yanajiri hayo huku mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani nchini NTSA ikiwataka Wakenya kuwa waangalifu sana barabarani hasa msimu huu wa Pasaka. Mwanahabari wetu Juma Wafula anaarifu zaidi.
Shamra shamra za sikukuu ya Pasaka zikizidi kushika kasi, Wakenya wa tabaka mbalimbali wamo katika pilka pilka za kuadhimisha sherehe hizi. Idara ya usalama nchini nayo ikiwa ange kuhakikisha hamna tishio lolote la kiusalama kwa Wakenya. Mara kwa mara, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akiwahakikishia Wakenya usalama umeimarishwa.
Wacha niwahakikishie kama Wakenya, nchi yetu iko imara, security yetu iko juu, morale ya our security officers is very high. They are working very hard. Even where there is some circumstances, tunatafuta magari, tunatafuta nini.
Kwa mujibu wa idara ya polisi kupitia msemaji wake Michael Muchiri, maafisa wa polisi watashika doria msimu huu ili kuhakikisha Wakenya wanalindwa ipasavyo. Muchiri kupitia barua yake akieleza maafisa zaidi watapiga doria katika sehemu za kuabudu na maduka ya ujumla. Vilevile ameeleza kuna ushirikiano kati ya maafisa wa polisi na wale wa trafiki kuhakikisha pia barabarani usalama umeboreshwa.
Wote wanang'ang'ana kuhakikisha nchi yetu iko salama.
Kwa upande wake, mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA ikiwataka Wakenya kuwa waangalifu barabarani. Hatib Mwashetani ni mwenyekiti wa mamlaka hii.
The focus that we have is on the major highways. There are so many activities which are going to take place.
Rais Ruto katika ujumbe wake wa Pasaka akiwataka Wakenya pia kuwa waangalifu barabarani.
Happy Easter everyone. Please be safe on the roads and mubarikiwe sana.
Yanajiri haya ambapo pia eneo la pwani na ambapo ni kivutio cha watalii haswa katika msimu kama huu wa sherehe, idara za usalama eneo hilo zimeshika doria na kuwatahadharisha wanaokusudia kutekeleza visa vya uhalifu. Ali Nuno ni kamanda wa polisi eneo la pwani.
Therefore, I want to assure our people, Kenyans and the international community, the tourists, that Coast region is safe and secure. Therefore, please come and enjoy your holidays in our beautiful beaches and etc. The plan, we have an operation order in place and we'll have teams which will be moving out across the whole region and they will be strategically placed for the issue of enforcement and etc.
Wakati huo huo, wasiwasi imetanda eneo la Njiru katika viunga vya jiji la Nairobi baada ya wakazi kudai kuwa magenge ya wahalifu yamerejea tena kwa kishindo kuanza kuendesha shughuli zao za kihalifu bila uoga. Wakazi hao wanasema magenge hayo yamekuwa yakiwahangaisha kwa kuwaibia kimabavu, kuwatishia na hata kuwajeruhi baadhi ya watu hasa nyakati za jioni na usiku. Kwa mujibu wa baadhi ya wakazi, wahalifu hao hujihami kwa visu, panga, bunduki na vifaa vingine butu na mara nyingi hujificha katika vichochoro kabla ya kuvamia watu wanaotembea au wanaorejea nyumbani baada ya shughuli zao za kila siku. Yanajiri hayo utafiti wa shirika la utafiti wa wahalifu nchini ukiorodhesha zaidi ya makundi 309 yanayowahangaisha wananchi wa eneo mbalimbali kaunti za Mombasa, Nairobi, Kwale na Nakuru zikitajwa miongoni mwa zile zinazoongoza kwa magenge haramu nchini.
Wito umetolewa kwa asasi za usalama kushughulikia janga hilo kwa haraka, wakazi wakihofia kuwa huenda hali ikakuwa mbaya zaidi na kuhatarisha maisha yao wasiokuwa na hatia.
Jaluo Radio, hapa penyewe.
Radio Superfine.
Kwingineko, maafisa wa polisi eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, wanachunguza kisa kimoja ambapo mwalimu wa shule ya upili ya Nderema aliuawa kwa kupigwa risasi na majambazi alipokuwa akitoka kwenye benki moja Mumias na kutoweka na kitita cha shilingi 200,000 eneo bunge la Mumias Mashariki. Tutawaletea taarifa hizo baadaye kutokana na nguvu za itilafu ya kimitambo. Kwingineko, usimamizi wa hospitali kuu ya rufaa ya mafunzo ya Kilifi imehimiza wakazi wa kaunti hiyo kujisajili kwa bima ya matibabu ya SHA na kuepuka usumbufu wanapotembelea vituo vya afya kwa matibabu. Akizungumza kuhusiana na huduma za operesheni ya hospitali ya uti wa mgongo ambazo zilitolewa na hospitali kuu ya Kilifi, daktari mkuu wa hospitali hiyo Matano Kibwana amesema kuwa SHA imepunguza kwenye matatizo hayo ya gharama kutokana na huduma zao kuwa ghali katika hospitali za kibinafsi. Huduma hizo ambazo zimeanza kutolewa kwenye hospitali hiyo kuanzia Alhamisi wiki hii kupitia kambi ya matibabu katika hospitali ya Kilifi imefanikisha upasuaji wa watu zaidi ya saba ambao kwa sasa wameendelea kupata nafuu. Huduma hizi muhimu zitapunguza msongamano katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, kwani kwa miaka mingi ni hospitali hiyo pekee imekuwa ikitoa operesheni za uti wa mgongo katika eneo la Pwani. Wakati huo huo, maafisa wa polisi wameanzisha msako dhidi ya majangili waliovamia kijiji cha Milimani mjini Maralal, kaunti ya Samburu, na kumuua mzee mmoja wa miaka 60. Inaaminika kuwa majangili walimvamia mwenzake akiwa malishoni kabla ya kumuua kwa kumpiga risasi na kutoweka na mbuzi na kondoo wasiopungua 50. Polisi wanaendeleza msako dhidi ya majangili kwa mauaji hayo. Kisa hicho kikiibua hali ya wasiwasi miongoni mwa wakazi, kwani eneo la tukio ni mita chache kutoka mjini Maralal. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya mjini Samburu. Msikilizaji, hii ambayo unaisikiza ni Jaluo Radio, radio nambari moja. Hapa ni nyumbani kwa sauti zinazoaminika na kuheshimika katika utangazaji kote Kenya. Endelea kutufuata, tuko katika mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, TikTok, Twitter na YouTube hadi John Wanyonyi John Wekesa, upate habari na burudani.
Ukweli na burudani ikiletwa kwako na Jaluo Radio.
Je, wajua kuwa samaki ni viumbe ambao walikuwepo miaka milioni 500 zilizopita?